Assalamu alaikum warahmatullahi. Habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea vizuri na kila mtu yuko sawa. Nimekuja tuzungumze kama kawaida, huwa nakuja tunazungumza kiasi fulani, lakini nafahamu kuna watu wanatamani kunisikia nikizungumza sana. Ila kuzungumza sana hapa hapana. Nakuja mara chache tunazungumza, unanielewa, halafu nakaa nakupa na kuvuta, halafu kija kuzungumza tena nazungumza kiasi, unanisikiliza. Ya, kama unataka kunisikiliza kila siku, jiunge na magrupu. Jiunge na magrupu yangu ya uchambuzi ambayo yana mamia ya watu. Watu ni wengi. Lakini magrupu ya kulipia. WhatsApp, Telegram utalipia kule kwa namba hii hapo chini unaiona. Kwa hiyo niwashukuru kuwa mmekuwa mkinitumia message nyingi huko DM na nini. Nafurahi kuona kila wakati watu wananikumbuka. Wengine wananiunga mkono, wengine wananikosoa, just fine, yani mimi wala sina tabu. Lakini wale mnaolalamikia kwa block, mara nyingi mimi na block mtu akitukana. Ukianza kukashifu imani za watu, dini za watu, sivutiwi na hilo, nitakublock, nitakutoa. Unaweza ukajenga hoja yako bila matusi. Unaweza ukajenga hoja yako bila kubughudhi mtu mwingine. Just ni hoja tu. Mara ya mwisho nilikuja tukazungumza kuhusu kile ambacho nilisema kuhusu uwezekano wa Irani kufika bei. Nakumbuka mazungumzo yangu ya mwisho. Na haya mazungumzo leo nitazungumza kwa nini mazungumzo yamekwama. Kitu ambacho niliwaonyesha kwenye mazungumzo yangu ya mwisho kuwa hakuna kitu kinaitwa mazungumzo isipokuwa kulikuwa kuna ulaghai katika mazungumzo. Ilikuwepo ni hadaa ya kupoza kile kinachokuja kutokea. Ikiwa haya mazungumzo yatakuwa ni marefu zaidi ambayo hayatoweza kutosha hapa kwenye mtandao wa Instagram, hii nitaipandisha kule YouTube kwenye chaneli ya Ibrahim Rahby. Unaweza ukaenda kule na utaitazama mwanzo mwisho, lakini pia unaweza kuchukua linki kutoka kwenye bio hii ya kwangu hapa moja kwa moja ikakupeleka mpaka kwenye history yenyewe. Kwa nini mazungumzo yamekwama? Kuna vitu vingi. Nashukuru kuna wengi wananielewa kile ninachokiongea, na kila nikiongea nakupa muda wa kutafakari, halafu naacha vitendo viongee mara kadhaa, halafu unakuja unaona mwenyewe kuwa navyoviongea vinakuja vinatokea. Yes, niliwaambia kuwa hapakuwa na mazungumzo yoyote licha ya kuwa nguvu kubwa ilikuwa imetumika, lakini kilichokuwepo ni uhadaa. Pressure ya Iran kushambulia Israeli, pressure ya Hezbollah kushambulia Israeli pekee ndio ilikuwa imeweka mezani kitu kinaitwa mazungumzo, lakini kiuhalisia hapakuwepo na mazungumzo. Ndio maana unaona kuwa licha ya kuwa waliosimamia mazungumzo mara hii walikuwa na nguvu sana, walikuwepo mkuu wa CIA Bani, alikuwepo mkuu wa Shin Bet, mkuu wa Amani, alikuwepo CIA, walikuwepo majasusi, mkuu wa Misri, alikuwepo waziri mkuu wa Qatar. Watu wengi wenye nguvu walikuwa na mkono wao wameweka pale, lakini simu za Biden kila muda zilikuwa zinasikika. Kila wakati simu zinasikika. Lakini unasikia viongozi wakubwa duniani wanasukuma ile kitu, wanasema tunataka safari, tunataka ili lifike, ili lifike. Nini kimetokea? Au nini kimekwamisha? Au kwa nini mazungumzo yamestop? Kwa nini haya yamekwisha? Unasikia tena kuhusu mazungumzo? Unasikia ile nguvu bado ipo? Kiasi kubwa imeshuka, eh? Yes. Kwa sababu kiuhalisia hapakuwa na nia ya mazungumzo. Netanyahu mara zote nimewaambia hawezi kujikaanga kwa mafuta yake yenyewe. Hawezi kwenda kukubaliana na mazungumzo. Hawezi. Bado natoa kwa asilimia ndogo. Mazungumzo still yanaendelea kule Cairo, yalianzia kule Doha, yanaendelea Cairo, lakini naomba nikuhakikishie tu kuwa hapatakuwa na mwafaka wa haya mazungumzo. Kama kutatokea mwafaka wa kitu kinaitwa mazungumzo, basi kutakuwa kuna kitu kinaitwa ulaghai katika mazungumzo. Yaani kitawekwa kitu ambacho kitakuja kuwaaminisha kuwa wamefikia mazungumzo, lakini kitawekwa mtego ambao kuwa kukilipuka dakika yote tulipuke. Nina sababu nyingi, mimi nina sababu nyingi sana za kuona mazungumzo hayawezekani. Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha mazungumzo hayawezekani. Licha ya kuwa mfano Israel sasa hivi anaweka sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza anasema hawezi kuondoa vikosi vyake kwenye corridor ile ya buffer zone, corridor ambayo inaitwa Philadelphia, ambayo iko inatoka kutoka bahari ya Mediterranean, mwanzo wa bahari ya Mediterranean inakuja mpaka kwenye ile boda ya Rafah, halafu inasogea pembeni mpaka kwenye kona kabisa ya mwisho huko kwenye ule mpaka wa Karim Abu Salim ambao Waisraeli wanaita Kerem Shalom. Hapa inakutanika kati ya Misri, Palestina, halafu mwisho huku Eilat.
Ila tunakuwa ni Israeli inayokaliwa kimabavu, asili ni Palestina, ni eneo linalokaliwa. Kwa hiyo unakutanisha nchi mbili, Palestina na Misri, lakini Israeli inaingia tu kwa ukaliaji, still sio kwake. Sasa hii corridor ambayo ina urefu wa kilomita 14 kuanzia mwanzo kwenye mpaka wa Kerem Abu Salim mpaka unapoingia kule kwenye bahari ya Mediterranean, na huu ni urefu. Upana wake ni mita 100, mita 100 upana. Hapa Israeli anasema kuwa hawezi kuondoa vikosi vyake, anataka vibakie hapa kwa sababu anaamini kuna handaki zimechimbwa kutoka Gaza ambazo zinavuka chini ya zile mita 100 zinakwenda zinatokea kwenye jangwa la Sinai, pale ni karibu na Sinai. Anaamini silaha nyingi ambazo zilikuwa zinaingia Gaza zilikuwa zinapitia hapa. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili, Israeli anasema hawezi kutoka kwenye korido ya Netzarim. Korido ya Netzarim iko karibu na katikati ya Gaza. Yaani ukiingia Gaza, ukiwa unaingia Gaza kutokea Israeli, wenyewe wanasema North Gaza, lakini ile inaitwa mji Beit el Hanun. Unaingia Beit el Hanun, mji wa kwanza kwa kutokea upande wa pili wa Israel. Utafika mji wa Gaza kutoka Beit el Hanun, utafika Gaza. Oh no. Ukitoka Beit el Hanun unakuja kwenye kambi maarufu ambayo inakuwa Jabalia. Yes, unatoka Jabalia halafu unakuja Gaza. Mji unaitwa Gaza. Huko pale unaita Gaza City. Sasa kutoka pale Gaza City ukienda Deir el Balah kutoka, yes, sorry. Kutoka Gaza City ni Deir el Balah. Deir el Balah ni Central Gaza. Deir el Balah unakuwa katikati ya Gaza. Yaani huku na huku unakuwa katikati. Lakini sasa Netzarim Corridor iko kabla ya Deir el Balah. Ukitoka tu Gaza City, hapa katikati kuna corridor moja inaitwa Netzarim ambayo yenyewe inatoka kwenye nchi kavu ya Gaza kwenye mpaka, kwenye ukuta, inakwenda baharini Mediterranean. Ni kilomita 2. Tunajua Gaza ni ndogo, ni kilomita 2 tu kwa kuelekea baharini. Huko ni kilomita 6 kutoka mwanzo mpaka mwisho, ni kilomita 6 urefu na upana wake ni kilomita 2. Hapa kwa miaka mingi wakati Israeli anaikalia Gaza, hapa alikuwa ameweka vikosi vyake ambavyo walikuwa wamefanya ni kama ilikuwa ni wamechora mchoro ni kama buffer zone, lakini ni sehemu ambayo walikuwa wanaitumia kukagua watu wanaokwenda north, kwa sababu mtu akienda north rahisi kwa watu walikuwa zaidi ya 50,000 au 200,000 kwa jumla wa Palestina walikuwa wafanya kazi ndani ya Israel. Kwa hiyo watu walikuwa wakivuka hapa kutoka kwenye miji kama ingine ya Khan Yunis, Deir el Balah, Rafah na mingi wanaofanya kazi ndani ya Israel. Kwa hiyo walikuwa wakivuka hapa zamani kabla Israel, kabla 2005, kwa sababu Israel aliondoka hapa 2007. Kabla ya hapo alikuwa ameweka vikosi kwa ajili ya ukaguzi kama vile anavyofanya kule West Bank. Hakuna sehemu duniani ina vizuizi na checkpoint au checkpost za ukaguzi duniani kuzidi West Bank, ukingo wa Magharibi. Ndio sehemu yenye vizuizi vingi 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 zaidi, ambapo unakwenda kilomita kila vizuizi, ukaguzi kila kona. Hiyo ni West Bank. Hii Netzarim na ni jina la Kiyahudi. Hili ni jina Netzarim waliliita Wayahudi wakati wanakaa wenyewe hapa. Ni tofauti na kile ambacho kilikuwa kina kule kwenye mpaka wa Philadelphia. Philadelphia iliitwa kwa sababu hii iliingia kwenye makubaliano 1979. Makubaliano ya mwaka 79 ambayo yanajumuisha makubaliano ya Camp David. Kama mnakumbuka makubaliano ya Camp David ambayo yalimuondoa Israeli kukalia Sinai, kuachia Sinai na kwa kulipwa na Misri, Misri kuitambua Israel. Mwaka 79 walifanya hivyo. Kwa hiyo makubaliano ya hapa yalikubaliwa 2005 haya ya hapa Philadelphia. Hii eneo la Philadelphia, hii barabara wa Misri wao wanaita Salahuddin Ayyub. Yes, Salahuddin Ayyub, ile barabara inaitwa Salahuddin. Salahuddin Ayyub kihistoria ni moja ya watawala wa Kiislamu ambao walitawala Gaza miaka 1180 na kitu. Aliichukua Jerusalem, yeye alitoa Jerusalem nadhani kwa Wagiriki au kwa Warome. Yeah, katika kipindi aliwatoa Jerusalem katika kipindi kwa alichukua Salahuddin Ayyub, moja ya watu maarufu kwa misingi ya dini ya Kiislamu, kwenye historia ya Kiislamu watu wengi wanamfahamu Salahuddin Ayyub. Kwa hiyo Ile barabara ya corridor ile ndio inaitwa hivyo. Sasa corridor mbili Israeli hataki kuziachia, Netzarim ambayo iko karibu na Deir el-Balah au kutoka Gaza, na hii corridor ya Philadelphia ambayo iko Mediterranean through Sinai kuja Rafah. Israel anasema hawezi kuondoa vikosi vyake, ataacha vikosi hapa Netzarim kwa ajili ya watu wanaorudi north, hapo wapite kwenye ukaguzi ili silaha zisiweze kuingia huku, madai yake. Lakini haya masharti mawili yote hayaingii kwenye makubaliano ya mwezi Mei ambayo anasema Biden aliandika Marekani, yani aliidhinisha, yaani Marekani na Israel walikaa wakapitisha hili. Kwa nini waliandika vile? Kwa sababu mara hiyo Hamas alikuwa na sharti moja, kuwa sharti la kwanza ni kuondoa vikosi vyote vya Israeli kwanza, halafu ndio tusitishe vita. Israeli hakuona tabu kwenye haya masharti akayaacha. Haya masharti yote ya kukaa hapa na hapa hayakuwepo kwenye mazungumzo ya awali, hayakuwepo kabisa. Sasa mara hii Netanyahu ameyaleta haya masharti kuwa lazima Israeli atabaki kuwepo kwenye Netzarim na atabaki kuwepo kwenye Philadelphia, kitu ambacho Hamas wameshajibu moja kwa moja, hatukubaliani nacho, hatutaki. Na mazungumzo tayari naweza kukwambia yameshashuka, hakuna. Na ndio maana unaona kwenye mashambulizi ya jana ambayo yalifanywa alfajiri, yaliyofanywa na Hezbollah, Hassan Nasrallah kiongozi wa Hezbollah alisema tuliacha mazungumzo yaendelee, tuliacha mazungumzo yaendelee kwa sababu kama tungefanya malipizi yetu wakati wa mazungumzo yangezua mengine, watu wangesema labda tunavuruga, lakini tunaona hakuna kinachoendelea kwa mazungumzo. Lakini akasema kuwa sisi ni watetezi wa Gaza, kwa hiyo tunafuatisha kile kinachotokea Gaza. Ikiwa Gaza kuta stop na sisi tuta stop, si unaelewa? Jibu jepesi tu kuwa Gaza kukitulia hakuna tishio lolote linabaki. Sasa hiyo nimekupa ni moja ya sababu ambayo kuwa Netanyahu hawezi kusitisha vita, kuwa kaleta sababu mpya ni kwa sababu